Wewe ndio wanakuelewa, unajua mjomba. Mimi kama nilivyokuambia.
Asalamu alaikum.
Wale
Waalaikum samani, samani.
Bila samani, kuna nini?
Samani mjomba.
Eh.
Kwa na jambo hapa na ndugu yangu ndo hapa nataka nikuelezee.
Huyu mbona hivi? Wewe umefunga?
Mimi nimefunga kabisa.
Huyu
yaani
Au wewe muelezee.
mjomba,
hivi?
Ngoja basi. Yaani mimi nitaka nikuambiaje au wewe muelezee.
Eh.
sisi tulivyotoka kule Vigwaza kwa mama, tulisema tunakuja kufunga Ramadhani kwa mjomba da.
Eh. Ndio. Eh.
Lakini yeye ameanza amefunga vizuri tu.
Eh.
Ameanza vizuri na lakini mimi nilikuwa na tatizo na huwa na vidonda vya tumbo.
Eh.
Si eti toka zamani huwa na
Ya unavyo.
Toka lini? Toka lini?
toka utotoni, yani huwa na vidonda.
Toka lini?
Ana vidonda vya tumbo.
Yani huwa na ila je
Toka lini? Toka lini?
Wewe mwambie.
ikafunga, mimi nafunga
Ah, kwa hiyo ikifika mwezi wa Ramadhani vidonda vya tumbo vinajitokeza.
Yani mimi huwa na vidonda vya tumbo.
Ambavyo vinajitokeza kila muda wa Ramadhani, vidonda vinajitokeza, si ndio?
Ndio maana yani je, wewe je mwelezee vidonda vya tumbo.
Ndio nachotaka kukuambia kwamba huyu ndugu yangu mimi nimefunga.
Eh. Eh. Eh.
Naweza nikamfungia hata futari yake nikala mimi.
Eh.
Umeona? Ila huyu hebu mwambie.
Yaani mimi vidonda vya tumbo, yani
Ana vidonda vya tumbo.
Haya, sawa. Kwa hapa si anatakiwa apate dawa.
eh,
Si dawa tu.
Yaani asikae na njaa, si ndio?
dawa na yani sikae na njaa, dawa na chakula bora.
Wewe ukae na njaa. Sawa? Wewe unasubiria muda wa dawa, ukae na njaa. Saa 12:30 muda wa dawa, una meza dawa. Sawa sawa?
Sasa huo si muda wa kufuturu.
Nini?
Huo si muda wa kufuturu.
Ah, muda wa kunywa dawa saa 12:30. Sawa sawa?
Yaani mimi kuanzia asubuhi nataka niwe nakula ili vitu
Uwezi ukawa unakula, unatakiwa kuanzia asubuhi unasoma dua na kusikiliza midahalo na kusikiliza mawaidha. Sawa sawa? Na sehemu nzuri ni msikitini. Tumeelewana?
Yaani
Msikitini.
hata angepata hata matunda niwe nakula hata matunda.
Msikitini. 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 Sawa sawa? Nikitoka ndani nisiwakute msikitini. Wewe kabadilishe nguo. Kavae kanzu msikitini.
Yaani
hiyo ugonjwa wako ndo umefunga unafuturu dawa.